Sadaka iliyobeba imani, hiyo ni sadaka inayosukumwa na imani, hiyo ni sadaka ambayo nguvu za Mungu zimesukuma ndani. Huyo mtu ananyoosha mkono kumwambia Jehova, sahihi, nimekuja kwako, nimekuja kukutolea, nimekuja kukutolea, nimekuja kukutolea. Nataka nikwambie, saa ikifika ukimjengea Bwana madhabahu, ukatoa sadaka yako, kuna kitu Mungu anageuza. Unajua unaweza usinielewe. Unajua unaweza usinielewe. Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Wakati Gideoni ametoa sadaka juu ya madhabahu, akateketeza hiyo sadaka ya kuteketezwa, Biblia inasema ya kwamba ule moshi ulipotoka kwenye ile sadaka, kwanza Mungu alifurahia. Kitu cha kwanza, maana aliona moyo. Aliona moyo. Lakini Biblia inaniambia kwamba wakati wale watu wamekuja asubuhi na mapema, hey, unajua kuna vitu vingine visome tu, visome tu. Yaani soma kama historia. Lakini napenda sana wanangu uvae uhalisia wa neno. Vaa uhalisia wa neno, utaona majibu ya neno. Sikiliza, haikuwa movement ndogo, haikuwa vita ndogo. Sikiliza nikwambie, ukitaka kujua kwamba haikuwa vita ndogo, wewe siku ile ulipotangaza nyumbani kwenu ya kwamba unaokoka, ulipoanza tu kuomba ghafla, oh, watu wa kwenu wakawa kinyume na wewe, wakasema hatujawahi kuabudu Mungu huyu kwetu, inakuwaje leo unatuletea Mungu wa kigeni? Mimi nilikaliwa mpaka na mashehe, mpaka na mashehe na maustazi na watu wazito, mpaka na wazee wa kimila walikuja wakasema hivi, wewe si ulikuwa Muislamu? Ndio. Wewe si ulikuwa mwalimu wa madrasa? Ndio. Wewe si ulikuwa unafundisha watoto? Ndio. Lakini mimi sijawahi kwenda msikitini. Huyo mzee anasema, mimi mzee huyu unaponiona sijawahi kwenda msikitini wala sijui kanisani. Huyo Mungu wa hiyo kanisa unayesema, huyo Mungu ni sawa tu na huyu wa kwenu huku. Kwa hiyo wewe, mimi mbona sina Mungu lakini sijawahi kwenda kanisani lakini naabudu. Sijawahi kwenda msikitini lakini ninaishi. Sijawahi kwenda msikitini lakini naishi. Wewe unahangaika nini? Kubaliana na baba yako na mama yako. Vikao vinakaliwa asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni wanafukiza uvumba. Wanafukiza ubani, wanasoma, wanakata yatu, wanazungumza maneno, wananuiza, wananuiza, wanasema astaghfirullah, astaghfirullah, wanasema maneno mazito, wanaanza kupiga tabati ya dhahabi lahabi wa taba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasila naran dhata lahabi fi jidi hablum masadi. Wanaanza kunuiza kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahi nasi milikin nasi, wanaanza kunuiza maneno. Lakini ninamwambia Jehova, ninachojua ya kwamba wewe ndio uliyeniita, nami nitatembea na wewe hatua kwa hatua. Nitapita juu ya manuizo yao, nitapita juu ya sheria zao, nitapita juu ya uchawi wao, nami nitatembea na wewe. Haijalishi wanaongea nini, lakini ninachojua kuna kitu Bwana umeniitia. Ninachojua kuna mahali ninaenda. Sikiliza nikwambie, Jehova akaangalia moyo wangu. Unajua kuna vitu unaweza usinielewe.